Ibra jamani, nani anaweza kumchukia? Unaweza kumchukia mtu ambaye unaona kabisa hana chochote anachokifanya. Wewe okay, wimbo wa Ibra ni upi? Umeona mpaka uwaze sana. Sijui kama unanielewa. Ni mpaka ukae uwaze. Hebu niambie nyimbo mbili za Ibra zilizotoa mwisho mwisho ni zipi? Wewe si mwandishi wa habari. Subiri. Nyimbo mbili. Ibra ni bwana mdogo kabisa. Mimi namzidi Ibra kimziki. Mimi namzidi Ibra kimziki. Namzidi kimziki.
Anasema msanii yote Unakuja unaongea like the first time nimeshoot video umekuja, oh Vixen sijui ana mkomwe, sijui Vixen amefanyaje. Okay, it's okay. Leo unakaa hapa mbele za waandishi wa habari eti oh Ibra mziki wako unafanya wapi vizuri? Nyimbo gani ya Ibra unaijua? Bro, sijakukosea chochote bro. Sijakukosea chochote. Live your life bro. You don't supposed to live like how you live. Usilipwe kuongelea watu vibaya. That's not fair bro. And juzi tu hapa nimetoka kumposti mkeo hapa, shemeji yangu Mama Ruby, asante sana shemeji. Unakuja hapa eti unaongea leo eti nyimbo za Ibra zinafika hapa. Okay, it's okay. Hapo hapo nyumbani kwako zinapofika hapa natosha. Na kuhusu bosi wako nilikutana naye na bosi wako ameshuka anakimbia. Watu mbona yani ameshuka kwenye ngazi kama sijui yani sijui. You know, mbona kina Juma Jux wale my brother tumekutana nao tumepeana nao hai. Bro, usipesti maugomvi bro, usipesti maugomvi. Bro, this is life bro, live your life mapua. Nakuheshimu sana bro. Nakuheshimu sana.
Yeah, mtandaoni bwana kumezuka mzozo mkali sana kati ya Ibra pamoja na Baba Levo. Kama ambavyo unaona hizo video ambazo nimekuwekea ni mizozo ambao wanazozana huko mtandaoni kati ya Ibra na Baba Levo, na mizozo hiyo ilianzia pale ambapo Ibra alipofanyiwa interview na waandishi na kusema kwamba Diamond yeye anamuita babu, na Diamond ashaki kukutana naye katika moja na mbili zake, Diamond akamkimbia na akashuka kwenye ngazi kama yani Diamond akamkimbia Ibra. Sasa Baba Levo baada ya kusikia hivyo na kuulizwa na mwandishi vipi kuhusu swala Ibra ambao wamelizungumzia, Baba Levo hakutaka kulaza damu bwana, kama ninavyomjua chawa mkubwa wa Diamond, akaamua kumjibu Ibra kwamba Ibra sio level za Diamond, na Ibra labda Daniel akitaka kushindana na Diamond labda aje kujishindanisha so na Baba Levo, aje kujishindanisha na nyimbo za Baba Levo. Na isitoshe akamuuliza mwandishi kwamba unaijua nyimbo gani ya Ibra ambayo ni hiti ambayo unaweza kashindana na nyimbo yangu mimi yoyote. Unaweza ukashusha comment yako hapo, ni nyimbo gani ya Ibra imezidi nyimbo za Baba Levo. Sasa baada ya Baba Levo kufanya interview hiyo, Ibra naye akaamua kumjibu tena bwana Baba Levo bwana kwamba yeye ana noma na mtu yeyote, isitoshe hata kina Jux na mabraza yake, na akathibitisha tena kwamba Diamond Platnumz bosi wake Baba Levo ashawahi kumkimbia, yani alikutana naye akamkimbia kabisa. Akathibitisha tena kwa mara ya pili na akamwambia Baba Levo afanye mambo yake, aachane naye bwana, asimfuatilie fuatilie, yeye yuko busy na mambo yake na yeye yuko busy na vitu vyake. Hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kikubwa sana mtandaoni sasa hivi. Hivi unafikiri kwamba kwa level za Baba Levo na level za Ibra, yani kwa ukubwa alikuwa nao Baba Levo na ukubwa aliokuwa nao Ibra, ni sahihi kujibishana kama sasa hivi? Sawa, nafahamu game ya Bongo Flava imradi inoge ni kuwe na mabifu bwana. Bwana, game bila mabifu hainogi bwana. Kama hivi tunaona mabifu kati ya Diamond pamoja na Konde, tunaona mabifu kati ya Young Lunya pamoja na Young Killer. Game kidogo namna fulani inakuwa inachangamka. Sasa mabifu kati ya Ibra pamoja na Baba Levo, hivi ni bifu ambalo lina viwango sahihi au ni tembo pamoja na swala? Hivi unavyofikiri ni sahihi kabisa kati ya Ibra na pamoja na Baba Levo kuendelea na ile bifu? Unaweza ukashusha comment yako, sitapita nayo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea, ili bifu lilianzia mbali sana, ili bifu yani mpaka kufika hapa lilipo lilianzia mbali sana, ila Ibra hakuamua tu kulijibu kati ya bifu la Baba Levo pamoja na Ibra. Ili bifu lilianza pale ambapo Ibra aliamua alishuti nyimbo yake na akaposti. Baada ya nyimbo yake kutoka, video ya nyimbo yake, bwana Baba Levo naye akaingiza humo humo kidongo lake kwamba video queen ambayo wamemtumia katika hiyo nyimbo fulani hivi ukifuatilia utaiona bwana. Video queen ana komwe.
Yani ana komwe lake kubwa. Ibra akaamua akaushe kwa kuwa nyimbo inaenda sawa, mwache kama komwe lake, watu ndio wamelipenda hilo hilo komwe, ndio akaamua ashuti naye kupitia hilo hilo komwe lake. Sasa ikaendelea bwana, ikaendelea mpaka sasa hivi kufikia sasa Ibra sasa kuamua tena kumjibu Baba Levo baada ya Ibra kumuona Baba Levo sasa anataka kumpanda kichwani. Na sasa hivi tukimwangalia Ibra ni Ibra sasa hivi tofauti na Ibra zamani kweli. Ibra sasa hivi ni kama ametiwa ndemu, yani anavyosema kwamba kama chizi ametoroka Mirembe, basi Ibra sasa hivi kweli kabisa ametoroka Mirembe. Kwa sababu Ibra zamani sio alikuwa sio Ibra huyu ambaye anazungumza zungumza, yani sio Ibra kubishana na mtu, alikuwa ni Ibra fulani hivi ambaye ana respect kinoma. Sisemi kwamba Ibra sasa hivi hana respect, ila yani sio mtu, alikuwa sio mtu wa kujibishana mtandaoni. Unaweza kumzungumzia kwa kitu chochote lakini asikujibu. Hata Baba Levo alianza kumchokonoa muda, kama ambavyo nakwambia kwamba alianza kwenye issue ya nyimbo yake ya Video Vixen kwamba kumwambia na komwe, lakini hakumjibu mpaka kufikia sasa hivi tena kuamua kujishoot video na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba yani amemfika, yani amemzidi. Sasa kaona ili jambo nikilikalia kimya itakuwa unyonge. Watoto wa Uswahilini wanasema utakuwa unyonge. Kwa bwana Ibra kutaka unyonge akaamua amjibu bwana Baba Levo. Noma sana, yani mtandaoni pamechangamka. Sasa watu wanaanza kusema kwamba Ibra bwana Konde Boy bwana anaanza kumchetua sasa Ibra, yani kumpagawisha. Ila sio kitu kizuri bwana, mtu akuseme mbele ya waandishi wa habari alafu kumkalia kimya, sio kitu kizuri. Sasa na game yetu ya Bongo Flava inahitaji vitu, yani game yetu ya Bongo Flava inahitaji kuchangamka. Na isitoshe soon Ibra anaweza kaachia albamu yake ambayo inafahamika kama ya Piano. Sasa watu wakaanza kusema kwamba ni attention ambao wanaamua kuitengeneza kati ya Ibra na Baba Levo, hakuna ambaye anaijua. Na Baba Levo sasa hivi yani katika game, yani sio mtu tuseme kwamba ni msanii, yani siwezi nikasema kwamba Baba Levo ni msanii kabisa. Huwa anafanya mziki pale ambapo anahitaji kufanya mziki, ila sio mtu ambaye yuko serious kabisa na mziki kama ambavyo yuko serious Ibra na wasanii wengine. Ila Baba Levo tusisahau kwamba Baba Levo alishawahi kuwa na bifu na Harmonize, walikuwa na utofauti kati ya Harmonize. Sasa aliulizwa swali hilo kuhusu utofauti wake yeye na Harmonize, akasema kwamba sasa hivi hana utofauti na Harmonize, ila sasa itapofikia ila kitu ambacho kinawafanya wasielewane na Harmonize pale ambapo Harmonize atajishindanisha na Diamond Platnumz kimziki, na akasema kwamba anamuona Harmonize akijishindanisha tu na Diamond Platnumz kimziki, anamkumbuka yule Harmonize ambaye alifukuzwa BSS. Yani Harmonize yule ambaye alifukuzwa BSS, alafu Diamond Platnumz akamchukua huyo huyo na akamkuza Harmonize mpaka sasa hivi. Sasa Harmonize yule pale. Kwa hiyo yani akifananisha tu katika hicho kipengele bwana Baba Levo, ndio ugomvi wao unapoanzia hapo kati ya Baba Levo bwana na Harmonize. Sasa hapo ukiangalia sasa hapo kuna yani kwamba ni bado hawana maugomvi ama ugomvi bado unaendelea, kwa sababu hiyo yani hicho kitu ni kama kina unafiki fulani hivi kwamba huwezi ukamkumbusha mtu yaliyopita, kwa sababu kila kitu Mungu ndo ambaye anapanga, si ndio bwana? Sasa why umkumbushe vitu ambavyo vilivyopita? Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni kati ya Baba Levo pamoja na Ibra wa Konde Gang. Sasa sijajua sasa bwana Harmonize baada ya kusikia hivi kwamba ataingilia kati kumtetea kijana wake, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize na Ibra wako sawa na wao, washai kushikana hadi kukunjana mashati hadi kesi kufika mahakamani kwa sababu ya mambo fulani hivi ambayo yalitokea kipindi cha nyuma. Sasa bwana Baba Levo sasa kaamua sasa kuhamia sasa kwa kijana wake wa kazi bwana Ibra. Sasa hapo sasa tusikilizie kwamba Harmonize ataingilia kati au la. Ulikuwa nami Ramiri, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tukutane katika another story.